Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ikiwa huu ni mwezi mwingine tena, hii ni Oktoba. Na ukizingatia ni kwamba mwezi wa Septemba umekwisha. Kwa hiyo moja kwa moja kama unavyofahamu ni kwamba kila mwishoni mwa mwezi tunapoanza mwezi mwingine huwaga na kuletea listi ya the way ambavyo baadhi ya wasanii walivyoperform katika mwezi mzima uliopita. So kwa mwezi Septemba bwana, tuko hapa na takwimu ambazo zinaonyesha msanii gani amefanya vizuri zaidi na nani ameongoza kwa upande wa views, streams na vitu vingine tofauti tofauti. Huwaga sana sana tunaangalia sana views wa YouTube kwamba msanii kwa mwezi uliopita ni msanii gani ambaye amefanya vizuri zaidi kuliko wengine, lakini pia vile vile huwaga tunaangalia kwenye upande wa streams katika baadhi ya streaming platform ambazo ni popular zaidi hapa Tanzania. So moja kwa moja bwana, bila kupoteza muda, bila kupoteza time, nataka hapa tuangalie baadhi ya list ambazo zimetoka kulingana na the way ambavyo nimekuelezea hapo kwamba kwenye swala la streams na pia vile vile kwenye upande wa views huko YouTube. So moja kwa moja bwana, hapa tuko na takwimu ambazo zinaonyesha wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye upande wa YouTube bwana. Kwenye upande wa YouTube bwana, kuna wasanii hapa, tuko na top 10 list ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi huko YouTube. Hapa bwana, kwenye namba 10 si mwingine bali ni, hapa tunazungumzia kwa mwezi Septemba. Sasa ni kwamba namba 10 hapa si mwingine bali ni Rose Muhando, ambapo Rose Muhando huyu ni msanii wa Injili hapa Tanzania, ni mwanamama maarufu sana, ameanza kufanya kazi hii kwa muda mrefu sana na mpaka leo hii bado anafanya vizuri, na hii list imejumuisha wasanii wote sio kwa kutoka genre tofauti tofauti, kuanzia hip hop, bongo flava na aina nyingine za muziki, lakini still Rose Muhando amekamata namba 10. Kwa hiyo kwenye top 10 list ya wasanii ambao wamefanya poa zaidi kwa mwezi uliopita Septemba, basi Rose Muhando anakamata nafasi ya 10 akiwa na views milioni 4.2. Kwenye upande wa na hiyo namba 10, namba 9 huyu hapa si mwingine bali ni Marioo. Marioo amepata views milioni 6.7. Alikiba amekamata namba 8. Alikiba bwana amepata views milioni 8.1. Lakini pia vile vile yuko Jay Melody. Jay Melody naye pia amepata, naye pia ni mmoja kati ya wasanii wazuri tu wa muziki wa Bongo Flava, japokuwa huwaga aachiage siku hizi ngoma mara kwa mara, lakini still bado ngoma ambazo tayari ameshaziachia bwana zinafanya poa sana. So Jay Melody bwana amekamata namba 7. Amemzidi Alikiba kwa views almost views wachache tu, lakini ndo hivyo, Alikiba amekamata namba 8 kwa views milioni 8.1. Jay Melody amekamata namba 7 kwa views milioni 8.2. Lakini pia vile vile kwenye namba 6, hii hapa, huyo hapo bwana si mwingine bali ni Mbosso. Mbosso bwana tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana ameachia hiti nyingi tu ambazo zimefanya poa, lakini moja kati ya hiti ambazo zimefanya vizuri zaidi na mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri ni wimbo wake ambao unaitwa Selemani. Ni moja kati ya track ambazo zimemfanya Mbosso bwana apate views wengi sana huko YouTube. Kwa hiyo kwa mwezi Septemba Mbosso amekamata namba 6 akiwa na views milioni 8.5. Umeona bwana, huyo ni Mbosso. Lakini kwenye namba 5 si mwingine bali ni Juma Jux, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba kwa mwezi Septemba nao pia ulikuwa ni mwezi mzuri sana kwa Juma Jux wa kupata collab na Diamond Platnumz. Moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana, nadhani unaelewa kabisa kwamba Enjoy imekuwa ni moja kati ya ngoma kali ambazo Jux ameziachia kwa mwezi uliopita Septemba, na ni moja kati ya track ambazo bado zinafanya vizuri. Kwa hiyo Jux yeye amepata views milioni 13 kwa mwezi Septemba, ni milioni 13.3, lakini kwa uko YouTube. Lakini pia vile vile namba 4 hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny naye pia ameachia ngoma kadhaa ambazo zimefanya poa pia vile vile, na ni moja kati ya wasanii ambao tunaelewa kwamba anafanyaga vizuri sana, lakini bado kwa mwezi huu hapa tunaweza kusema kwamba uwaga anamzidi Harmonize, lakini kwa huu mwezi Rayvanny bwana amekuwa nyuma ya Harmonize. Rayvanny ana jumla ya views milioni 13.3. Na kama unakumbuka vizuri, nilishawahi kukupa habari katika kama miezi mitatu iliyopita, Rayvanny ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kumzidi views Diamond Platnumz. Hiko kitu hakijawahi kutokea, lakini kimetokea mara moja tu kwa Rayvanny, ameshawahi kumzidi views Diamond Platnumz. Nadhani unaelewa kabisa nikikwambia kwamba Diamond bwana hajawahi kabisa kuzidiwa kwenye upande wa watazamaji huko YouTube, ukizingatia kwamba Diamond ndiye msanii ambaye hapa Tanzania Na almost kusini yote hii kusini mwa jangwa la Sahara, Diamond ndiye msanii pekee mwenye subscribers wengi zaidi huko YouTube, lakini alizidiwa na Rayvanny kwa mwezi mmoja uliopita. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba kuna listi hapa bado inaendelea. Hiyo ilikuwa ni namba 4 ambayo imekamatwa na Rayvanny, lakini tukija kwenye namba tatu, namba tatu bwana si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi. Yeye amepata views milioni 14.4. Huyo ni Harmonize Konde Boy amepata views milioni 14.4 huko YouTube kupitia channel yake ya YouTube amepata views milioni 14.4, amekamata namba 3 katika hiyo listi ya wasanii ambao wamepata views wengi zaidi kwa mwezi Septemba uliopita. Lakini pia vile vile kwenye namba 2 si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu yeye amekamata nafasi ya pili akiwa amepata views milioni 15.8. Lakini pia vile vile namba 1 kama kawaida ni Diamond Platnumz akiwa amewazidi wenzie views wengi tu. Yeye kwa mwezi Septemba uliopita bwana amepata views milioni 33. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa YouTube huko. Ni kwamba Zuchu amekamata namba 2, Diamond namba 1, Harmonize Konde Boy amekamata namba 3. Nikupa listi chapuchapu tu labda kwa upande wa mziki wa hip hop. Hip hop bwana na wenyewe pia wametolewa list yao peke yao, ambapo namba 10 ni Fido Vato, msanii kutoka Arusha, amepata views 262,000. Viva Roma amepata views 271,000. Stamina Shoro Bwenze amepata views 291,000. Professor J amepata views 470,000. Mr Nay views 595,000. Rosary amepata views 665,000. Kontawa views 717,000. Baba Levo views milioni 1.1. Billnass amepata views milioni 1.2 na Darasa amepata views milioni 3.2. So hivyo ndivyo listi ilivyo kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava, lakini pia vile vile nimekupa listi kwa upande wa wasanii wa hip hop. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umepata picha kamili kuhusiana na the way ambavyo hao wasanii wameperform katika platform hiyo ya YouTube, na ni moja kati ya vitu ambavyo huwaga tunavitazama kwa ukaribu sana kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba YouTube bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinatupa ile uwiano kwamba kuelewa kwamba kwa sasa hivi msanii gani ambaye anafanya vizuri zaidi katika game ya mziki ambao anafanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndo data the way zilivyo, na hiyo ndo countdown list ya wasanii 10 ambao wamefanya poa zaidi kwa mwezi Septemba. Umeona bwana, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, unaweza kutokea na wewe pia maoni yako katika comment section. Hii ni kwa mujibu wa listi, lakini na wewe pia ukiwa na maoni yoyote unaweza kutokea na wewe pia, tutakasoma, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona kuhusiana na maoni ambayo utatoa kuhusiana na the way ambavyo mambo yalivyo kwenye upande wa listi hiyo hapo ambayo nimekutolea. So that's it. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.